Taarifa ni muhimu na mawasiliano ya muhimu. Bwana apewe sifa. Kitu kidogo, umeenda mahali kidogo, toa taarifa. Umeenda Matadi ni jioni jioni sana, toa taarifa. Hata kwa message tu, nimetoka kidogo hapa na jambo hapa Matadi narudi. Na ukimpa mtu taarifa anajisikia raha. Sijui kama umewahi kupewa taarifa na mwenzako kwamba nimetoka. Si inaleta raha eh? Inaleta raha kiasi kwamba unasahau hata kumuuliza unaenda wapi, unaenda kufanya nini. Unajikuta amerizika tu kwamba umemwaga. Mawasiliano husaidia kutatua migogoro kwa amani. Hiyo nimeshazungumza. Namba 3, huleta amani na furaha nyumbani. Nimesema jamani, mtu akikuaga hata kama sio mume wako, hata kama ni nani, akakwambia tu sema wiki ijayo nitaenda da. Wewe unajiuliza, ameniheshimu akaamua kuniambia mambo yake. Ni faraja. Hukuza malezi bora ya watoto. Na watoto wakiondoka nyumbani waage. Huimarisha maisha ya kiroho. Huleta na kuharakisha maendeleo katika familia. Utunzaji wa rasilimali unaimarika na kutambulika na familia nzima. Maana yake ni kwamba watu wanaficha nyumba zao, watu wanaficha mali zao, watu wananunua, wanafanya mamiradi kwa siri, watu wana maploti huko juu kwa siri. Siku utakuwa haupo, badala ya wafaidishe watoto wako, wataenda kufaidi watu wengine. Mawasiliano ni muhimu. Haleluya.